Hapo jana nilikusogezea taarifa kuhusiana na Feisal Salum Feitoto Zanzibar Finest, kile ambacho amekizungumza kwenye mahojiano yake, na baadhi ya watu ambao wao waliamua kuandika kupitia mitandao ya kijamii walizungumza mambo mbalimbali. Sasa hii leo baada ya Feisal kuzungumza hapo jana kupitia moja ya vituo vya habari kwenye kipindi cha asubuhi, sasa wacha nikuletee kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea na ambacho amekizungumza Ahmed Ally. Na nikumbushe tu kwamba baada ya hapo jana Feisal kuzungumza aliyozungumza kupitia ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally, kuna mambo ambayo yeye alipata kuandika. Ni mambo gani? Wacha sasa nikusogezee. Ahmed Ally yeye aliandika, alikuwa ameweka picha, ameposti, akaandika, nimelia sana leo tangu asubuhi baada ya kusikiliza mahojiano ya Fei. Kisha akaeka zile emoji za kulialia zile. Baada ya hapo akaendelea kuandika, kijana ameteseka mno, amenyanyaswa sana na amedhalilishwa kuanzia yeye mpaka familia yake. Imeniumiza sana, nimeshindwa hata kunywa chai. Hicho ndicho ambacho ameandika Ahmed. Sasa leo kwenye moja ya mahojiano yake yeye alikuwa amesema kwamba jana nimeumia sana baada ya kusikia mahojiano ya Feisal Salum Feitoto. Nimeumia pakubwa, nimeumia pakubwa sana kwa sababu mambo ambayo ameyazungumza kama yana ukweli, basi kijana wetu ameteseka mno, lakini yote kwa yote yameshapita. Sasa ni muhimu tu apambanie haki yake, akafanye maisha sehemu nyingine. Kisha akaendelea kusema ya kwamba Afande Sele anasema mwanamke kama hakutaki mwache aende zake, usimbake. Kulazimisha penzi ni hatari sawa na kulazimisha fani, kisha unaleta utani. Akaendelea kusema ya kwamba kwa hiyo waajiri wa Fei wachukue tu huo mstari waufanyie kazi. Alafu akaendelea kusema ya kwamba Simba Sports Club alipoulizwa kuhusiana na ubora ama kile ambacho anachokifanya Simba kwa wachezaji, akasema kwamba Simba Sports Club, nitoe tamko rasmi, Simba Sports Club Tanzania hii ndio klabu yenye marisho mema, yenye marisho ya kijani. Na nisiongee sana, we nenda kaangalie maisha ya Mohamed Hussein Tshabalala utajua tunazungumza kitu gani. Nenda kamwangalie Shomari Salum Kapombe, nenda kamwangalie John Raphael Bocco, nenda ukawaangalie namna ambavyo maisha yao yamebadilika, namna ambavyo wamekuwa na ustawi mzuri wa kimaisha baada ya kuja Simba Sports Club. Hicho ndicho ambacho amekizungumza Ahmed Ally leo hii kwenye moja ya mahojiano yake na vyombo vya habari hapa nchini. Tuandikie maoni yako hapo chini. Je, unadhani ama unaona hichi kinachoendelea kwa upande wako wewe, yapi maoni yako? Lakini hayo yalikuwa maoni machache ama mazungumzo, yalikuwa maneno machache Ahmed Ally kuhusu lile linaloendelea kwa Feisal Salum Abdallah. Usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.